Mrembo, nilikwambia kwamba utaenjoy, utafurahi kwenye dunia Zero.
Nakupenda Zero.
Na sio umeenjoy sana. Umeenjoy sio?
Anahitaji kukuona tena Zero.
Kweli. Mimi ndo Zero, mimi ndo dunia. Alafu hakuna mwanaume mwingine kwenye kijiji hiki zaidi ya Zero. Na mwanamke nikimkamata ni lazima enjoy. Basi wewe wahi nyumbani.
Kulikoni tunafungiana milango mume? Baba.
Shit, umekuja?
Ndio.
Oh. Da.
Wow.
Samahani mzee kwa usumbufu.
Bila samahani, karibu.
Maana ulikuwa unafanya kazi zako hapo, sasa kukusumbua inakuwa sio vizuri.
Kawaida yetu sisi.
Ndio. Naitwa Dadi. Nadhani unanifahamu. Kijana wako hapa kijijini.
Sana Nakufahamu sana.
Ndio. Nilikuwa na mawili matatu ambao nilikuwa naomba nifunze kama kijana wako, kwa sababu sisi ni vijana tunahitaji kujua baadhi ya vitu.
Sawa sawa.
Kwa sababu wazee wetu
Hapa ndio umefika penyewe hapa.
Sasa.
Baba.
Ndio baba. Kwa hiyo maana ninachokihitaji sana ni kujua mwenendo mzima wa hiki kijiji.
Aha.
Kwa sababu kuna baadhi ya sisi wengine tunatamani kujua kijiji chetu kinaendeleaje.
Karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru umefika tena kwa muda mwafaka. Kijana kama wewe kupata historia ya kijiji chako ni mzuri zaidi, kwa sababu na wewe, sisi tunaondoka kesho, nyinyi ndio mtakaobaki hapa. Kwa ni vizuri zaidi na kushukuru sana kuja.
Nashukuru.
Ni kweli hiki kijiji ulikuwepo mtafaruku miaka ya nyuma hapa. Na huo mtafaruku ulitokana na hazina ya kijiji. Hazina ya kijiji chetu.
Ndio.
Na hazina hiyo kulikuwepo na mzee mmoja, mzee wetu mmoja, lakini alikufa. Lakini kabla hajafa huyo mzee alikuwa na binti yake. Binti yake ambaye alimkabidhi hazina, ufunguo wa hazina ya kijiji. Alipewa huyo msichana. Lakini huyo msichana naye kwa bahati mbaya sana amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Mpaka leo haeleweki yuko sehemu gani. Nimejaribu kumtafuta kila sehemu lakini hatujampata.
Haipatikani.
Nimejaribu hata kuomba kwa mizimu ili tusaidie huyo kijana kumrudisha katika kijiji chetu.
Huyo binti sasa.
Huyo binti sasa. Kwa sababu bila kurudi huyo kijiji chetu kitapata madhara makubwa sana.
Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mizimu ya kijiji chetu hiki ina uwezo wa kumsaidia ikamlinda huyo binti?
Naam. Sasa mizimu yetu ni ya haki na sisi wanakijiji ni wa haki. Kwa hiyo tuna hakika mizimu tunaiomba sisi itatusaidia kumrejesha akiwa katika mikono salama.
Mbona ni hatari sana.
Sio hatari, ni salama, lakini ni hatari lakini salama.
Kwa hiyo ina maana wewe unaelewa sehemu ambapo ipo hiyo hazina ya kijiji?
Hatujui ipohifadhiwa mpaka atakapoonekana huyo binti ndio mwenyewe atakayetuongoza kwenda kutuonyesha. Atatupa ufunguo na hazina yenyewe ya kijiji kutuonyesha kwamba hazina ya kijiji iko eneo hili.
Sawa. Nashukuru sana.
Asante.
Asante pia kwa msaada.
Asante sana.
Nashukuru.
Karibu tena.
Asante sana.
Haya.
Haya baba, basi baadaye.
Haya baba.
Haya.
Ni wiki sasa imepita, nimekuja kufuata jibu langu.
Kaka, naomba nikupe onyo. Naomba wachane na jambo hili kabisa, usije ukajitafutia matatizo.
Onyo gani dadangu sasa hivi?
Nishakwambia, yani naomba uachane na mimi, la sivyo unajitafutia matatizo.
Mambo gani ya kutishana tishana hayo? Mambo gani haya?
Eneo zuri sana. Nikupongeze kwa hilo. Lakini nakwambia kitu kimoja kwamba kuna wakati utakuja kuyasahau haya mazao yako. Sikiliza kiongozi. Nahitaji uachane na mke wangu. Acha kumfuatilia mke wangu.
Mpumbavu ni.
Sawa. Nashukuru.
Acha kunitisha bwana. Wewe una mke wewe?
Oh. Kwa yule unayemfuata ni mke wako, si ndivyo? Sasa sikiliza. Nakupa onyo, la sivyo hutoiona tena hii anga iking'aa katika dunia hii.
Nampata tena yule mwanamke atakuwa kwangu.
Angalia sasa. Aleta jeuri mwisho kafa. Kama mate tu yanakuua. Utatamba katika dunia gani? Pole sana kwa kuelekea hera madukani.
Wewe tumejua kabisa wewe na mume wako ndio mmefanya mpango wa kumtolesha mzee Lumbanga. Sasa leo unakufa. Mkuu, huyu ni mjanja, ajafa. Tumtese kwanza ndio apate haki yake ya kifo.
Mke wangu sikuelewi. Umefanya nini?
Nini tena wakati tulikuwa wote?
Kimekuta nini?
Kwa nini?
Ulikuwa na mimi?
Ndio.
Kuna mchezo.
Mchezo? Kumbe nimechezewa au?
Na ulikuwa na mimi kwa unafanya nini?
Nimelala na wewe.
Umelala na mimi?
Odi. Odi. Odi.
Karibu mzee.
Asante baba.
Ndio, shikamoo.
Mara jambo.
Sijambo.
Mkeo yupo?
Mke wangu yupo.
Ndiyo. Naomba umuite. Na shida naye.
Vipi, kuna tatizo lakini?
Hakuna tatizo, naomba nizungumze naye.
Grace. Gile. Grace. Njoo.
Shikamoo mzee.
Mara jambo.
Sijambo. Karibu.
Asante. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Naomba kesho mje nyumbani kwangu.
Sawa mzee.
Sawa.